Ni funny sana kitu. Alafu mtu ambao unafanya naye harusi hajui kama ulichukua loan ya 1.5 million. Alikuja hapa na hasira kuuliza 1.5 million ulichukua umeenda wapi? Hii kitu huoni kama inachekesha?
Leta hapa masikio. Pumbavu.
Alafu kitu ya pili, mimi nauliza. Watu nasema sijui unaongea mbaya, sijui umetukana Victor. Nimetukana Victor wapi? Kuchukua 1.5 million juu ya wedding, juu ya harusi, hiyo si ujinga? Ni biashara unafungua au ni harusi ndio unafanya? Kwa sababu unajua after harusi kuna maisha, after maisha kuna kifo. Sisi kwa Waislamu tunaambiwa harusi ambao ni expensive ni ya shetani, harusi ambao ni expensive haidumu. Kwa sababu gani? Haina baraka ndani yake. Ndio maana tumeambiwa hata unaweza fanya nikaa. Harusi ambao unaweka mambo zote haidumu. Kwa sababu gani? Huyu mtu unamuoa hujui tabia zake, tabia zake utajua huko ukishamuoa. Haya, sasa angalia. Sasa hii anasema kuna stress, hata stress ya love. Kwa sababu alishatoka roho yake, alishaona kitu imetendeka. Sasa hii Victor hana stress ya love, ako na stress ya loan alichukua. Loan alichukua ndio stress. Je, alichukua loan ya stress? Eh? Loan ndio inamkula kichwa sasa hii. Atalipa aje 1.5 million? Mama yake hatujui kama alikula kila kitu. Zingine sijui alipeleka wapi. Anasema 1.5 million, half nusu. Nusu ya hiyo pesa ni ngapi? Si almost 7. Si ndio? Haya, alipea mama yake. Mama yake alifanya nao nini? Hizo ni ng'ombe ngapi unalipa nunua? Hizo ni vitu gani umepanga? Kwani hii harusi ilikuwa nafanya harusi ya international? Hey, hii nataka hii maneno. Hebu si nacheka kwa baya. Harusi chukue loni. Hata ukienda kwa wale ambao wanakupea loni. Wale ambao wanakupea loan, kama ni biashara wanakupea loan. Lakini ukiendea mtu anataka kuchukua harusi loan, wanakukataa kwa sababu ni kitu ambacho hataleta pesa, haitaleta faida. Eh? Unajua nyinyi unaelewa loan ni nini? Loan ni kukopa. Na kukopa kwa banki ni different na kukopa kwa mtu. Lazima ikuwe na interest zake. Lazima ikuwe na penalty zake ikichelewa. So hizi zote ni hasara, stress ambayo Victor iko nayo. Hiyo ya loan. Ni nani alitoa hiyo idea aende achukue loan ya 1.5 million? Bibi mwenyewe hajui. Gorilla mwenyewe tunatukana hapa tunasema ni mbaya, ni gold digger huyu. Hajui hiyo maneno. Kama hiyo pesa angekuwa amepea mama yake, mama yake alikuwa na defense yeye saa hii. Sasa angekuwa kuna pesa nyingi. Hii pesa, nyinyi hujauliza maswali, hii pesa imeenda wapi? Hii pesa ni real. Hii pesa ni real, swali mimi nauliza. Kwa sababu Gorilla hajui hii pesa ni gani, na Gorilla ni gold digger. Haya, mama ya Victor sijui kama anajua hii pesa imeenda wapi. Mama Victor alipewa hizi pesa. Kuna proof. Mama Victor akuja tuonyeshe proof ambayo bila ile siku nyingine alikuja tuonyesha proof alipea mama yake pesa, alikuwa anatumia mama yake pesa na bibi yake. Yeye pia akuja tuonyeshe proof ambayo alipea pesa mama yake hizi loan. Afanya nao kadha na kadha. Akuja tuonyeshe proof. Kama haona proof hatuwezi believe hizi pesa ziko wapi. Aseme hizi pesa amefanya nao vitu zingine basi. Kama ni ukweli alichukua. Kama ni uongo pia tujue. Si nyinyi bwana unanipiga piga vita baada ya kusoma message bila iko, baada ya kusoma vitu bali iko. Wewe dada unanipiga vita. Wewe dada unanipiga vita, sitaki taja jina zako. Wewe madada unanipiga vita, sitaki kutaja jina yenu. Ya kwanza ni hivi, wewe unaweza chukua 1.5 million ufanye harusi na mtu unapenda, husband yako, wewe mulipia harusi. Si unampenda? Wewe dada unaweza fanya. Utaniambia hiyo ni jukumu ya wanaume. Haya, jukumu ya wanaume. Mwanaume gani sasa hiyo uulize mwanaume anaweza kutoa banka aende tu banka achukue loan ya 1.5 million afanye na harusi? Harusi ni vitu ya kupiga rambe, si kuchukua loan bwana. Nyinyi unalipa loan aje bwana? Tuongee na heshima saa zingine watu comment. Sio kikuwa kwa social media pale unajipendekeza. Unajipendekeza kwa nani? Hakuna mtu anakujua pale kwa social media. Haunijui, mimi sikujui. Sasa unajipendeza aje kwa social media? Kuongea vibaya. Yaani umetukana Victor, umetukana Victor aje? Nikisema amechukua loan 1.5 million, hiyo ni ujinga, hiyo ni kutukana mtu. Hiyo ni stupidity ambayo ifanyiki. Watu wanachukuanga loan kufanya lo biashara. Harusi inaleta biashara gani? Harusi inaleta faida gani?
Please tuheshimiane bwana. Like the video, share.